Na somo letu tunajifunza siri ya mafanikio ya kiroho na kimwili. Siri ya mafanikio ya kiroho na kimwili pia. Siri ya mafanikio ya kiroho na kimwili. Ukisoma katika kitabu cha Waraka wa kwanza Yohana, ukasoma nyaraka za Paulo, utaona hawa watu walivyokuwa wanaandika vitabu vyao, walikuwa wanaandika tukapate kufanikiwa rohoni na tukapate kufanikiwa mwilini pia. Ndio maana unaweza kuona Paulo anasema, mpendwa, ukafanikiwe kama jinsi roho yako ifanikiwavyo. Kwa ni mapenzi ya Mungu sisi kufanikiwa, kufanikiwa rohoni na mwilini. Lakini tazama jambo hili. Mafanikio yoyote ya rohoni yana siri. Mafanikio yoyote ya rohoni yana siri. Na kitu chochote tunapoongelea siri, maana yake ni kitu chochote ambacho kimejificha, hakionekani kwa urahisi. Narudia tena. Tunapoongelea siri, tunaongelea ni kitu chochote ambacho kimejificha, ambacho hakionekani kwa urahisi. Kwa hiyo maana yake siri ni za watu wachache. Okay. Kwa kama siri ni za watu wachache, tambua kwamba mafanikio ya aina yoyote ni ya watu wachache. Kwa mafanikio ni nini? Ni rahisi tu. Mafanikio au mtu aliyefanikiwa ni mtu aliyegundua siri fulani mahali fulani ya kufanikiwa kwake. Mafanikio ni nini? Au mtu aliyefanikiwa amefanikiwaje? Kwa sababu kuu moja, kuna siri ambayo ameigundua ambayo wengine hawajagundua, ambayo siri hiyo imemfanya afanikiwe. Ndio maana kuna level fulani ya maisha ya rohoni na mwilini ambao tunakuta asilimia kubwa ya watu wengi wako hapa. Lakini huyu mtu anapogundua siri, anatoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Anapogundua siri tena, anatoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Anapogundua siri tena, anatoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa maana yake ni nini? Kila mtu aliyefanikiwa katika eneo fulani ana siri zake. Narudia tena. Kila mtu aliyefanikiwa mahali fulani ana siri zake za kufanikiwa kwake. Sasa tazama sasa. Ukisoma Biblia hii imeandika siri nyingi sana za sisi watoto wake Jehova kufanikiwa kwetu rohoni na mwilini. Na hizi siri Mungu anakuwa anakufunulia kwa kadri unavyokuwa rohoni, ndivyo Mungu anavyokuwa anakufunulia. Unaweza kuelewa hicho kitu? Kwa kadri unavyokuwa mwaminifu kwake, ndivyo Mungu anavyozidi kukufunulia. Kwa kadri unavyokuwa unatembea kwenye kanuni zake, ndivyo Mungu anazidi kukufunulia. Unaweza kuelewa hicho kitu? Haleluya, haleluya. Kwa na sisi vile vile, ili maisha yetu ya rohoni yasibaki kama yalivyokuwa, tunahitaji tuzigundue siri hizi zilizofichika. Kwa hiyo unapokuwa unasoma Biblia yako kila siku, unapofungua Biblia yako namna hii, omba maombi haya, mwambie Bwana Yesu, ninaomba unifunulie siri ambazo zimefichika katika kitabu hiki, ulizowaficha watu wengi. E Mungu, ninaomba unifunulie. Narudia tena, unapokuwa unaifungua Biblia yako kusoma, omba maombi haya. Mwambie tu, Bwana Yesu, ninapoenda kusoma kitabu hiki, siri zilizojificha katika kitabu hiki ambazo wengi wameshindwa kuziona, Mungu wangu, ninaomba ukanifunulie siri hizi. Nifunulie Bwana. Na huyo Mungu atakufunulia siri hizo. Wanaofaidika katika maisha ya rohoni ni wale ambao waliofunuliwa siri hizo. Ndio maana tazama hiki kitu.
Ni miaka mingi Roho Mtakatifu ananifundisha somo hili kwa sababu ni kiu yangu kufanikiwa rohoni. Ni kiu yangu maisha yangu ya rohoni yasiendelee kubaki vile vile. Nadhani ni kiu yako pia. Lakini ili maisha yetu ya rohoni yasibaki vile vile yalivyokuwa, lazima tufunuliwe siri fulani ambazo zimefichika katika maandiko, ambazo siri hizo zitabadilisha maisha yetu. Siku moja mama yangu akawa ananiambia jambo moja. Akawa ananiambia hivi, Mungu anaposema na wewe hahitaji aseme maneno mengi sana ili uweze kufanikiwa. Lakini neno la Mungu moja linaweza likabadilisha maisha yako kabisa. Narudia tena, neno la Mungu moja linaweza likabadilisha maisha yako kabisa. Hauhitaji maneno mengi sana tukwambie ili maisha yako yabadilike. Unahitaji ufunuo wa Jehova ili maisha yako yakabadilike. Ngoja nikupe ushuhuda huu wa mtumishi wa Mungu mmoja anaitwa William Colgate. William Colgate ndio aliyetengeneza hizi dawa za meno za Colgate na sabuni za Colgate. Alipitia changamoto kwenye uchumi wake. Uchumi ulikuwa ni mgumu sana, uchumi wake. Na akawa anaomba Mungu ampatie hela, anaomba Mungu ampatie hela, anaomba Mungu ampatie hela, anaomba Mungu ampatie hela. Lakini siku moja kipindi anaomba, sauti ikamwambia, usiombe nikupatie hela. Omba nikufunulie nini cha kufanya kikapate kukupa hela. Akabadilisha aina ya maombi aliyokuwa anaomba. Akawa anaomba, Mungu, ninaomba unifunulie nini cha kufanya ili nikapate kufanikiwa. Kipindi nasoma historia ya William Colgate, nilipoona Colgate anaomba, anasema, Mungu, ninaomba unifunulie nini kitakachonifanikisha, nini kitakachonisaidia niweze kupata hela, nifunulie. Maana yake alikuwa anaomba apate siri ambayo wengine hawajawahi kuiona. Ndicho alichokuwa anaomba. Na siku chache zikapita, akapata ufunuo wa kutengeneza dawa za meno na akapata ufunuo wa kutengeneza sabuni. Tazama hicho kitu. Akapata ufunuo wa kutengeneza dawa za meno, akapata ufunuo wa kutengeneza sabuni. Na kupitia sabuni hizo na kupitia dawa za meno, maisha ya William Colgate hayakubaki kama yalivyokuwa. So unaweza kuelewa hicho kitu. Kuna wakati ambao unaweza ukawa unapitia kwenye changamoto ya kiuchumi. Kwa nini? Kwa sababu tu hujapata ufunuo fulani fulani wa nini cha kufanya kikabadilisha maisha yako. Wakati mwingine hatuhitaji hela ili tufanikiwe. No. Wakati mwingine tunahitaji ufunuo ili maisha yetu yasibaki kama yalivyokuwa. Wakati mwingine hatuhitaji hela. Wakati mwingine tunahitaji nini cha kufanya kitakachotupa hela na maisha yetu yasibaki kama yalivyokuwa. Sasa tazama huyu mtumishi wa Mungu Colgate, baada ya kupata ufunuo huu, akaenda mahali fulani akakutana na mzee mmoja. Yule mzee akamwambia jambo hili. Akamwambia, fulani, katika biashara ambayo unafanya, Mungu aliyokufunulia kuifanya ili iendelee kufanikiwa, usiache kumtolea Mungu fungu la 10. Tazama huyu mzee alichomwambia huyu mtu. Akamwambia, chochote Mungu atakachokupatia usisahau kumrudishia. Huyu mzee akamwambia huyu kijana kwamba hii ndiyo kanuni ya mafanikio yako. Sasa tazama hiki kitu, maanake kwenye mafanikio kila mtu ana siri zake, na hizo siri zina level. Maanake unavyoendelea kukua na kufanikiwa zaidi kiroho na kimwili, ndivyo Mungu anavyozidi kuachilia siri fulani fulani kwenye maisha yako, na maisha yako hayabaki kama yalivyokuwa. Na huyu mtumishi akaanza kutoa fungu la 10 kwa kile ambacho kampuni yake ilichokuwa inapata, kampuni ya Colgate ilichokuwa inapata, akawa anatoa. Kwa akaanza kutoa 10% ya faida aliyokuwa anaipata. And then akafanikiwa. Akaenda mbele za Bwana akaomba. Akamwambia Mungu, ukinisaidia biashara yangu ikaenea Marekani kaskazini yote, nitakuwa natoa 20% ya faida ambayo unapata. Mungu akafanya. Akaenda mbele za Bwana akaomba tena, Mungu, ukisaidia biashara yangu ikaenea Marekani ya Kusini, nitakuwa natoa 30% ya faida. Ikawa. Akasema, Mungu, biashara yangu ikienea dunia nzima, nitakuwa natoa 40% ya faida kwenye kazi yako. Ikawa. Alafu akamwambia Mungu, utakapoifanikisha biashara yangu isife, ikaendelea tu pasipo kuishia njiani, nitakuwa natoa 50% ya faida kwenye kazi yako. Mpaka leo kampuni ya Colgate inaendelea. Yeye amesha kufa mwaka 1800 na kitu, lakini kazi yake inaendelea mpaka leo. Kufanikiwa kuna siri, kila mtu ana siri zake. Hiyo shuhuda nimeongea kwa kifupi, ukitaka kwenda kuitafuta nenda hata kwenye Google, andika William Colgate, itakuja tu, soma kwa muda wako. Kwa maana yake katika mafanikio yoyote kuna siri ambazo zimefichika ndani yake. Katika biashara ambayo unaifanya kuna siri fulani fulani ambazo zimefichika. Maana yake Mungu akikufunulia siri hizo, maisha yako hawezi kubaki kama alivyokuwa. Hatuhitaji tukariri siri za mtu mwingine, hatuhitaji kukariri siri za Colgate na kadhalika. No, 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 no. Kwenye kila eneo kuna siri za kufanikiwa kwenye eneo hilo. Na ni Roho Mtakatifu tu ndiye atakayetufunulia siri hizo. Roho Mtakatifu tu ndiye atakayetufunulia siri hizo. Tazama jambo hili. Watu waliogundua umeme. Tazama hicho kitu. Watu waliogundua umeme. Watu waliogundua ndege. Wakina Alexander Bell aliyogundua simu. Ni vitu ambavyo vilikuwa vimefichika kwa watu wengine, lakini Mungu akampa ufunuo nini cha kufanya, akagundua simu. Sio unaweza kuelewa hicho kitu? Maana kuna vitu ambavyo vinakuwa vimefichika, ni Mungu peke yake anaweza akakufunulia na maisha yako hayatabaki kama ilivyokuwa. Unapokuwa unaomba kila siku, mwambie Mungu, nifunulie siri zilizofichika. E Mungu, nifunulie. Mungu ambaye tunamwabudu ni Mungu wa siri. Ndio maana yeye yuko mahali haonekani. Ni wale wamtafutao kwa bidii, hao ndio wanaomuona. Ndio maana Yesu alipokuja hakuwa anaongea vitu ambavyo viko wazi, no, aliongea kwa siri ili wale ambao Mungu amewakusudia waweze kupata ufunuo huo. Watu wakamuuliza, Bwana, mbona wewe unaongea kwa mifano tu na unaongea kwa mafumbo tu? Akasema ili hawa wasipate kuelewa, bali wale ambao Mungu peke yake amewakusudia. Mungu wetu ni Mungu wa siri. Ndio maana unaposoma Biblia hii pasipo Roho Mtakatifu ni ngumu kuelewa. Ni Roho Mtakatifu peke yake ndio anaweza kukufunulia siri ambazo zimefichika kwenye neno lake. Na Roho Mtakatifu atakuwa anakufunulia kwa awamu, anakufunulia kwa awamu, anakufunulia kwa awamu, anakufunulia kwa awamu, anakufunulia kwa awamu. Nikupe ushuhuda wa maisha yangu mimi. Niko darasa la 4. And then huyo Jehova akanipa ufunuo wa Roho Mtakatifu. Niko darasa la 4 ndio najazwa na Roho Mtakatifu na nena kwa lugha kwa mara ya kwanza, na maisha yangu hayakubaki kama yalivyokuwa. Unaweza kuelewa hicho kitu? Niko darasa la 4 najazwa Roho Mtakatifu na nanena kwa lugha. Ni siri mojawapo ambao Mungu alinifunulia. Lakini kuna mahali pamoja na siri hiyo kuwa nayo, pamoja na Roho Mtakatifu kuwa pamoja na mimi, lakini kuna mahali fulani ambapo nilikuwa nakwama. Na kana najiuliza, kwa nini nimekwama hapa na Roho Mtakatifu yuko pamoja na mimi? Kwa nini nimekwama hapa na Roho Mtakatifu yuko pamoja na mimi? Roho Mtakatifu akanifunulia siri nyingine. Ili ufanikiwe katika maisha yako rohoni, lazima uwe na mahusiano mazuri na huyu Roho Mtakatifu. Nikasema okay, ni kazi rahisi. Nikaanza kujenga mahusiano na yeye siku hata siku. Nikaanza kuona maisha yangu yanabadilika pia. Nikaanza kuona maisha yangu yanabadilika, maisha yangu yanabadilika.
Lakini kuna wakati mwingine unashangaa, labda unalala usiku unaota ndoto mbaya na Roho Mtakatifu yuko pamoja na wewe. Roho Mtakatifu yuko pamoja na wewe. Nikanauliza Mungu, mbona naota ndoto mbaya? Mbona naota ndoto mbaya na nimeokoka na Roho Mtakatifu yuko ndani yangu. Ni nini Mungu anachotaka nifanye? Au ni kitu gani ambacho Mungu kimefichika mimi bado sijakiona? Mungu naomba unifunulie. Mungu naomba unifunulie. Kwa maana yake Roho Mtakatifu anakuwa anasema na wewe kwa engo tofauti tofauti ili maisha yako ya rohoni na ya mwilini yasibaki kama yalivyokuwa. Kuna siri ambazo Roho Mtakatifu akifunua kwenye maisha yako, maisha yako ya rohoni na ya mwilini hawezi kubaki kama alivyokuwa. Sasa siri nyingine ambayo Roho Mtakatifu alinifunulia, tulianza kujifunza siku ya Jumatano kuhusu utii. Utii ni siri ambayo ukitaka ufanikiwe katika maisha yako ya kiroho na ya kimwili pia, ni lazima kwenye maisha yako. Narudia tena, ukitaka ufanikiwe katika maisha yako ya rohoni, ni lazima uwe na utii. Ni lazima uwe na utii. Ni lazima uwe na utii. Ukitaka ufanikiwe katika maisha yako ya rohoni, lazima uwe na utii. Lazima uwe na utii. Sasa tazama, kwa nini katika semina hii tunajifunza utii? Kwa nini? Kwa sababu asilimia kubwa ya mlio hapa wengi mmejazwa Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu yuko ndani yenu. Lakini unashangaa kuna mahali fulani unakwama na unajiuliza kwa nini ninakwama. Kumbukumbu la Torati 11 mstari wa 26 mpaka 28. Kuna vitu viwili hapa vimeongelewa. Kuna baraka na laana. Sasa katika mistari hii inatufafanulia maana ya baraka na inatufafanulia maana ya laana kibiblia. Sasa ngoja tusome sasa hii Kumbukumbu la Torati 11 mstari wa 26 mpaka 28. Tazama neno la Bwana linasema hivi. Tuanze mstari wa 26. Angalieni nawawekea mbele yenu hivi leo baraka na laana. Tazama anasema angalieni nawawekea mbele yenu hivi leo baraka na laana. Tazama hicho kitu, kwa maana yake Mungu ametuwekea mbele baraka na laana. Lakini tazama mstari wa 27. Anasema sasa, tazama ana define baraka ni nini sasa hapo mstari wa 27. Neno la Bwana anasema baraka ni hapo mtakapoyasikia maagizo ya Bwana Mungu wenu niwaagizayo leo. Kwa sasa tazama Biblia, Mungu anatuelekeza maana ya baraka ni nini. Anasema baraka ni mtakapotii yale maagizo ambayo mimi nimewaagiza. Baraka ni mtakapotii hayo maagizo ambayo mimi nimewaagiza. Hiyo ni baraka. Baraka ni kusikiliza kile ambacho Mungu amekuagiza na ukifanya. Hiyo ni baraka. Kwa mambo mengine yanakuja nyuma yake baada ya kufanya hiki kwanza, na hivyo vingine vyote vinafuata. Huwezi ukapata hivi kabla hujafanya hivi. Ukipata hivi kabla hujafanya hivi ni uharibifu. Ndio maana anasema hivi mstari wa 27, baraka ni hapo mtakapoyasikiliza maagizo ya Bwana Mungu wenu niwaagizayo leo. 28, na laana ni hapo msiposikiliza maagizo ya Bwana Mungu wenu. Tazama hicho kitu. Kwa baraka ni pale ambapo tutakaposikiliza maagizo ya Bwana, na laana ni pale ambapo tusiposikiliza maagizo ya Bwana. Mkikengeuka katika njia niwaagizayo leo kwa kuandama miungu mingine msioijua. Okay. Tazama hicho kitu. Anatupa vitu viwili. Kwa baraka ni pale ambapo tutakapoisikiliza sauti yake, na laana ni pale ambapo tutakapokataa kuisikiliza sauti ya Bwana. Laana ni hapo msiposikiliza maagizo ya Bwana, lakini baraka ni hapo mtakaposikiliza maagizo ya Bwana. Kwa sehemu yoyote ambapo Mungu anasema tufanye hivi, tukikataa kufanya sawa sana Mungu alivyotuahidi, kuna kitu ambacho kitatokea na sio kizuri, na Mungu kitu hicho amekiita laana. Lakini pale ambapo Mungu anapotuelekeza tufanye hivi na tukafanya, Kitu hicho Mungu anasema ni baraka, na ndani yake kuna kitu kizuri kitatokea. Ndio maana katika sehemu ya kwanza somo hii tuliangalia juzi, nikasema sehemu yoyote nilipokuwa nikisoma kwenye Biblia, walipokuwa waandishi wameandika utii, kulikuwa kuna ahadi ambayo ilikuwa inakuwa connected katika neno hilo. Soma kwenye Biblia yako utaona hiki kitu. Fanya study utaona hicho kitu. Sehemu yoyote kwenye maandiko ambapo utakapoona utii, jua kuna kitu ambacho ahadi imeungana pamoja na lile neno, na ahadi hiyo ni baraka. Lakini sehemu ambapo yoyote kwenye Biblia yako utakapoona hakuna utii, mtu akikengeuka, asipoitii sauti ya Bwana, kuna madhara ambayo yamewekwa hapo. Na madhara hayo Biblia inaita laana. Tazama sasa katika Agano Jipya. Katika Agano Jipya kuna agizo limetoka, na agizo hilo ni kumwamini Bwana Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Kwa maana yake ukikubali kuitii sauti yake na kumkubali Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, this is a blessing, hiyo ni baraka. Lakini ukikataa kuitii sauti ya Bwana ambayo inasema ndani yako mpokee Bwana Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ukikataa kufanya hivyo ni laana, na mwisho wake ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. It's your choice. Ndio maana anasema nimekuwekea baraka na laana, chagua. Lakini katika Agano Jipya anatuambia namna hii: yeyote atakayemwamini Jehova, atakayemwamini Bwana Yesu aliyeangikwa pale msalabani, laana haiko kwake. Kwa nini? Kwa sababu kuangikwa katika msalaba, ukisoma katika Kumbukumbu la Torati, Musa anaandika katika sheria, anasema na mtu yoyote atakayeandikwa, atakayekufa kwa kifo cha dhambi ya mauti kwa kuangikwa juu ya mti, itakuwa ni laana. Kumbukumbu la Torati Musa ameandika hicho kitu kwamba mtu yoyote kifo chake akifa pale msalabani au kwenye mti, kwa kuangikwa kwenye mti, lazima azikwe siku hiyo hiyo. Kwa nini? Kwa sababu huyo mtu ni laana. Asipozikwa siku hiyo hiyo atainajisi nchi. Lakini Yesu akafa pale msalabani, maana yake Yesu akafanyika kuwa laana kwa ajili yetu. Kwa maana yake ili laana ya Torati isimpate huyo mtu, maana yake lazima amwamini Bwana Yesu awe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ni rahisi tu kulitii neno lake, kutii wito wake. Wito wake upi? Ni wito wake wa wokovu. Si unaelewa hicho kitu? Hallelujah, hallelujah. Okay, ngoja nikuonyeshe hiki kitu katika Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza, mstari mzuri sana huu. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza. Kuna siri nyingi zimejificha katika Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza. Kuna siri nyingi ambazo zimejificha hapa. Ngoja tusome. Neno la Bwana linasema, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii. Tazama neno la Bwana linachosema. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Sasa kabla sija ufafanua mstari, ngoja nikuonyeshe hapa, nikujibu hapa juu ya mstari, nikuonyeshe watumishi kadhaa kadhaa kwenye maandiko. Mtumishi wa kwanza anaitwa Yoshua. Yoshua, Roho wa Bwana alikuwa juu yake. Roho wa Bwana alikuwa juu ya Yoshua, na Yoshua alifanya mambo makubwa sana. Lakini yule kiongozi wake Musa alipokufa, alihitaji msaada wa namna ya kuwafikisha watu Kanani. Lakini kumbuka sasa, kuna mtu alikuwa very powerful kuliko yeye. Aliona Musa akipasua bahari ya Shamu, mbele anaona namna hii. Aliona Musa akifanya miujiza ya kutisha, nyoka inabadilika, fimbo inabadilika kuwa nyoka, chawa na nzige na kadhalika vinatokea. Aliona kwa macho yake namna hii. Lakini mtu aliyefanya mambo hayo yote hakufika nchi ya ahadi. Alafu huyo mtu anakufa, alafu unaruhusiwa wewe, Mungu anakuchagua wewe Yoshua, wachukue hawa watu wenye mioyo migumu wafikishe nchi ya ahadi. Hapa anajiuliza, nitawezaje kama Musa wamemshinda, Musa amewashinda watu hawa, je, mimi nitawezaje? Mimi nitawezaje? Lakini tazama kwa kitabu cha Yoshua, tuangalie Yoshua sura ya kwanza. Mungu anasemaje? Anamwambiaje Yoshua katika Yoshua sura ya kwanza mstari wa 6? Tazama neno la Bwana anasema, uwe hodari tu na ushujaa mwingi. Kwa Mungu anamtia moyo sasa mtumishi wa Mungu Yoshua, anamwambia uwe na moyo wa ushujaa. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi. Uangalie kutenda sawasawa na sheria yote. Tazama hicho kitu. Uangalie kutenda, mstari wa 7 sasa. Anasema uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu.
Usiache kwenda mkono wa kushoto, usiache kwenda mkono wa kushoto au wa kuume, upate kufanikiwa sana kila uendako. Tazama hicho kitu. Lakini tazama mstari wa 6. Anasema uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana wewe utakawarithisha watu hawa nchi hii niliyowapia baba zao, na kwamba nitawapa. Mstari wa 7, uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyoamuru Musa. Sasa tazama Mungu anachomwambia huyu mtu, Roho wa Mungu yuko juu yake. He's so powerful. Lakini Mungu anachomwambia sasa, anamwambia namna hii: uwe hodari na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache iende mkono wa kuume au usiache iende mkono wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Sasa tazama kwenye huu mstari tunaona Mungu anaongelea kuhusu neno lake, na Mungu anaongelea utii. Maana Yoshua anaambiwa na Bwana, Roho Mtakatifu yuko juu yako, haina shida. Ili ufanikiwe sana kule uendako, kuna jambo moja la kufanya, na jambo hilo ni kutenda sawasawa na yale yote ambayo mtumishi wangu Musa aliyokuagiza. Simple. Maana yake ni rahisi tu kinyume chake. Maana yake usipotii kile ambacho Musa mtumishi wangu amekuagiza katika neno lake, hauwezi kufanikiwa sana katika njia uendayo. Kwa maana yake ni rahisi tu katika maisha yetu ya wokovu, tukitaka tufanikiwe sana, tukitaka tufanikiwe sana katika njia tuiendayo, neno la Mungu liwe msingi kwenye maisha yetu. Tukitaka tufanikiwe sana kule tuendako, tukafanye sawasawa na kile ambacho Mungu ametuagiza hapa. Ndio maana unaweza kuona hapa sasa Yoshua anaambiwa na Bwana, anasema ukatende sawasawa na yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache iende mkono wa kuume au usiache iende mkono wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Hii ni siri imefichika, sio kila mtu anaweza kuiona. Ndio maana unaweza kukuta Mkristo anaomba sana, lakini neno la Mungu halijajaa ndani ya moyo wake. Unaweza kukuta Mkristo anaomba neno la Mungu, lakini haliweki neno la Mungu ndani ya moyo wake. Kwa maana yake maombi na neno vinaenda pamoja. Maombi na neno vinaenda pamoja. Haviendi tofauti tofauti, vinaenda pamoja. Kwa ili uweze kufanikiwa sana katika njia uiendayo, lazima ukaliangalie na kutenda sawasawa na Mungu alivyotuagiza. Sasa kwenye somo hili nadhani Jumapili ngoja tuangalie vitu gani Mungu ambavyo ametuagiza lazima tuvitende. Tutaangalia kwenye Agano Jipya, tutaacha kuangalia Agano la Kale, tutaangalia Agano Jipya. Yesu ameagiza nini? Tufanye 1 2 3 4 tukapata kufanikiwa maisha yetu ya roho na mwilini. Tutachambua Jumapili, tutaweza kuangalia tuone. Lakini tazama mstari wa 7 anasema uangalie kutenda sawa sawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Uangalie kutenda sawa sawa, uangalie kutenda sawa sawa, uangalie kutenda sawa sawa. Kwa kusikiliza ni jambo jingine na kutenda ni jambo jingine. Lakini ukisoma tafasiri ya Kiebrania imetumia neno shama kama kutii, kusikiliza. Ndio maana ukikuta kwenye Biblia ya Kiebrania kuna sehemu nyingine ameandika kusikiliza, ametumia neno shama kusikiliza, na sehemu nyingine ametumia shama kama kutii. Tukaangalia tafasiri za Kiingereza, kuna sehemu nyingine ametumia kutii kama obey, kuna sehemu nyingine ametumia kutii kama listen, neno lile lile. Kwa maana yake hatuishi kusikiliza tu, bali kutenda sawasawa na kile ambacho Mungu ametuagiza, ili tukapate kufanikiwa sana katika kila kitu ambacho tukifanyacho. Tazama mstari wa 8. Kitabu cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana usiku, upate kuangalia kutenda sawa sana maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Tazama hizo siri ambazo Mungu anaashiria kwa Yoshua. Anamwambia hivi, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia unapokuwa unasoma Biblia yako. Anasema upate kuangalia kutenda sawa sawa na kile ambacho Mungu ameagiza kwenye neno lake. Tazama hicho kitu. Musa anaambiwa na Mungu kwamba ukapate kuangalia kutenda sawa sawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Alafu anaweka ahadi sasa.
Anasema maana ndipo utakapoifanikisha njia yako. Maanake ndipo utakapowafikisha sasa hao wana wa Israeli kule ambapo nimepanga wafike. Lakini tazama mbele hapa, anasema kisha ndipo utakapostawi sana. Siri moja wapo ya mafanikio ni kulitii neno la Mungu. Lakini tazama nikuonyeshe katika kitabu cha Zaburi sura ya kwanza, Zaburi sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka mstari wa tatu, mstari maarufu tu. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala kuketi barazani pa wenye mizaha. Mstari wa pili, bali sheria ya Bwana ndio impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Kila alitendalo litafanikiwa. Tazama hii siri hapa. Mungu ameongea wajibu wa Mkristo nini cha kufanya, alafu mwisho akaweka ahadi. Akasema hivi, ni heri yule mtu amebarikiwa. Heri manake amebarikiwa yule mtu asiyekwenda katika shauri wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala kuketi barazani pa wenye mizaha. Bali sheria ya Bwana ndio impendezayo. Manake sheria ya Bwana, neno la Bwana ndio analolipenda, na analitafakari neno la Bwana mchana na nini na usiku. Lakini anaweka ahadi hapo sasa. Mstari wa tatu sasa anasema naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, jani lake halinyauki, na kila litendalo litafanikiwa. Sasa tazama nikufafanulie mstari huu wa tatu. Anaposema kwamba atafananishwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, maanake mti ambao umepandwa au jani ambalo limepandwa katika kando kando ya maji, iwe kiangazi au masika, haliwezi kukauka. Kwa maana yake Mungu anamaanisha nini? Maana yake tutakapolitafakari neno lake mchana na usiku na kufanya sawasawa ambao Mungu ametuagiza, haijalishi uchumi wa dunia nzima ukiharibika kiasi gani, anasema sisi tutakuwa kama jani au kama mti ambao umepandwa kando kando ya vijito vya maji, hautanyauka hata iwe kiangazi au majira gani, hayatanyauka. Hayatanyauka. Hata kama dunia itaharibika kiasi gani, watoto wa Mungu watabaki kama Mungu alivyowaita. Sio kuelewa hicho kitu. Lakini tazama, naendelea mbele, anasema na kila alitendalo litafanikiwa. Mtu yule ambaye anatafakari neno la Mungu mchana usiku, na sio kutafakari tu, na kutii kile ambacho neno la Mungu linaagiza, na kufanya sasa na neno la Mungu ambacho linaagiza, maisha yake hayatabaki kama ilivyokuwa. Kwa Mungu anatuahidi kwamba na kila tutakalolitenda litafanikiwa. Tusimame juu.